Sasa kuna aina ya kesi ambazo zinajitokeza sana katika maeneo mbalimbali. Katika hii wilaya ambayo ni wilaya ya kilimo, wilaya yenye utajiri sana wa masuala ya kilimo, migogoro ya ardhi haikosekani. Na hii migogoro huwa inafika paka juu mahakama ya rufani. Masuala kama yale huwa yanatupa changamoto kwamba pengine tukirudi tuanze kujadiliana kupunguza zile milolongo mirefu ya utatuzi wa ardhi, kwamba kama ardhi itachukua miaka 10 ili itatuliwe na unataka kuwekeza ile ardhi katika uwekezaji, nadhani itakuwa shughuli za kimahakama zitakuwa ni kikwazo cha uwekezaji. Swala lingine ambalo tumeliona huku ni hasa katika mkoa ni changamoto ya hawa wahamiaji haramu ambao ndio wengi katika baadhi ya magereza. Nakumbuka jaji mfawidhi alishawahi kutujulisha kuhusu changamoto ya magereza kufurika na hawa wahamiaji ambao wanakamatwa wanashindwa hata kurudishwa nyumbani. Sasa katika majadiliano tukafikiria kwamba kuna sheria ambayo inaruhusu badala ya kuwafunga hapa, kungekuwa na makubaliano baina ya Tanzania na nchi wanakotoka kwamba wanapotiwa hatiani tu moja kwa moja wanapelekwa kwenye magereza ya kule kwao. Lakini hilo swala sio la mahakama, sio la wilaya, sio la mkoa, zaidi ni la kisera, ni la wizara. Na sisi tulichokifanya tulipopokea hiyo changamoto tuliiwasilisha wizarani. Changamoto nyingine ambayo tuliiona ni kwenye madawa ya kulevya. Huu mkoa una asilimia kubwa sana ya mashauri ya madawa ya kulevya, na tumeona changamoto ya kwamba wakati mwingine mashauri mengine mahakama zinawaachia wahusika ambao kwa bahati mbaya pengine wananchi wameona wakikamatwa. Sasa ile inapunguza imani ya wananchi kwa vyombo vya utoaji wa haki. Wao wameona akikamatwa, pengine amekamatwa na madawa, lakini kwa sababu ya ukusanyaji wa ushahidi usiofuata sheria na taratibu, sisi mahakama tunakuwa hatuna budi, tunamwachia uhuru. Kwa hiyo wale ambao wanahusika katika